Toka asubuhi tulikuwa na ziara na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa January Makamba, kwa habari ya kutembelea katika maeneo mbalimbali ambapo yanahusika na mambo ya mafuta. Tumepita kwenye depo mbalimbali, tumepita Tipa, tumepita Mount Meru, tumepita Lake Oil, tumepita Camel Oil, tumepita Moil na tumepita pia KOJ ambapo ndipo mafuta yanaposhushiwa, na leo sasa hivi tuko mahali hapa Puma. Na nafikiri katika kipindi chote hicho cha ziara yetu pamoja na Mheshimiwa Waziri, nyie waandishi wa habari mmewasikiliza wale ambao wanasimamia masuala ya mafuta hapa nchini ambao ni wamiliki wa depo pamoja na waagizaji wa mafuta. Kimsingi ambacho mmekiona na nyie mmekisikia kwenye vikao ni kwamba nchi ina mafuta ya kutosha, na kwamba katika kwa sasa kinachofanyika ni kuendelea na utaratibu wa kusafirisha mafuta kupeleka maeneo mbalimbali ambayo kwa muda wa hivi karibuni hasa hasa pembezoni mwa miji kulijitokeza changamoto kidogo ya upatikanaji wa mafuta. Kampuni zote na wenye depo wote wametuhakikishia kwamba mafuta yatafika kwenye maeneo husika kwa wakati. Kwa hiyo naendelea kuwatoa hofu au wasiwasi wananchi kwamba mafuta yapo kiasi cha kutosha hapa nchini na kila eneo yatafikiwa na wataendelea kupata mafuta kama kawaida. Kwa swala la vituo ambavyo viko pembezoni mwa mji, na kama ambavyo katibu wa umoja wa wenye vituo pembezoni mwa miji TAPSOA alivyoeleza kwamba tumekubaliana kwamba kuna umuhimu wa wenye vituo kuwa na mikataba na waagizaji wa mafuta kwa pamoja, na tumekubaliana kwamba ifikapo tarehe 31 kila mwenye kituo na kwa mujibu wa masharti ya leseni aliyopewa ni kwamba atahakikisha kwamba walau ameingia mkataba na wauzaji wa mafuta wa jumla au OMC wawili, na mikataba hiyo itawasilishwa EWURA kabla ya tarehe 31. Lengo la suala hili ni kuhakikisha kwamba waagizaji wa mafuta wawe na uhakika kwamba wanapoagiza mafuta wanamwagizia nani na wanampa nani, badala ya kwamba wauzaji wa mafuta ya rejareja kuuza mafuta kwa utaratibu ule wa kubahatisha bila kuwa na uhakika kwamba wanaenda kupata mafuta kutoka kwa OMC yupi. Na tumekubaliana kimsingi kwamba ifikapo tarehe 31 wote watawasilisha mikataba walau miwili.